E bwana, tunayempigia simu siku ya leo.
Ni seneta mteule kutoka eneo la Kwale.
Naam, nominated. Naam.
Anaitwa Seneta Chimera Raphael Mwinzago.
Pigo tena zaidi.
Nikimfahamu Chimera, alikuwa wakili na mpaka sasa ni wakili kabla kuteuliwa kuwa seneta wa chama tawala cha UDA.
Kazi anaipiga vizuri tu
Kazi anapiga tena vile inavyofaa. Na siku ya leo tunavyozungumza, Bilimia, seneta amewasilisha mswada bungeni, mswada wa kuondoa matakwa ya leseni kwa wafanyabiashara wa pombe asili ya mnazi ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara yao pasi na wasiwasi wa aina yoyote.
Unaosemaje? E bwana, Senator Chimera. Tupige.
Twende nalo.
Tuone kama tampata kwenye line.
Sawa. Mheshimiwa, habari ya jioni.
Naam bosi. Nzuri sana.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na Billy Mia ndani ya Radio 47. Hali yako vipi?
Nashukuru, sijui nyinyi na Radio 47.
Tuko fiti sana ndugu yangu. Uko hii Nairobi ama uko mashinani Kwale?
Niko mashinani kwa watu wangu Kwale bwana.
Okay.
Naam.
E bwana Seneta, karibu sana katika Radio 47 hapa ndipo.
Asante Bili.
Ushai kuisikia ama ndo mara kwanza unasikia Radio 47?
Ah, nimeisikia mara nyingi sana, lakini nyinyi wachoyo, lakini haidhuru. Mungu yupo.
Sasa kati ya maseneta na presenter, kina nani wafaa wapewe wengine?
Sisemi kitu bwana, sitaki kuanza maneno sitoyaweza.
Manake wakulianza na wakulianzisha, wakumaliza ndoa na tabu, sio?
Ehe. Zanigeukia mimi hicho kibao bwana.
Bwana
Mheshimiwa, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia simu Mkenya mmoja anatuambia kitu kimoja maishani ambacho kiliwahi mtokea hawezi kukisahau.
Naam kaka. Ehe.
Na leo shoka limekuangukia wewe Senetor Raphael Chimera, wakili.
Naam. Haya, na nianze.
Bismillah.
Twende kazi.
Ni kastori karefu kidogo. Zamani nafikiri nikiwa darasa la tatu
Naam.
Naam.
nilikwenda kusoma shule ya msingi ya Mtumwa kule Duruma kule Mwangulu.
Ehe.
Sasa unajua ukimaliza masomo mchana, jioni kazi ni ya kulisha ng'ombe na mbuzi.
Naam.
Sasa nikaingia msituni na mbuzi na ng'ombe za mzee wangu.
Ehe.
Kwa bahati mbaya nikapoteza ng'ombe mmoja na kama mbuzi watatu wanne hivi.
Ehe.
Marehemu nyanyangu akasema hataki kusikia stori yoyote, lazima nitafute ile ng'ombe na zile mbuzi tatu nne.
Na mbuzi zake. Naam.
We.
Sasa nikaingia msituni usiku, saa 2 usiku kwenda kutafuta ng'ombe na mbuzi. Katika pilika pilika ya kutafuta zile ng'ombe na mbuzi bwana, aisee, akutana na fisi bwana, mahali inaitwa Vichenjeleni.
Eh.
Na mimi ni kijana wa town, nimekwenda kusomea Duruma huko.
Ehe. Naam.
Ingine sisemi, lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah, nipo hai sasa. Leo mimi ni seneta. Siwezi sahau hiyo siku.
Tuambie nini kilifanyika?
Waambie nini kilifanyika.
Manake recently tumeona fisi akipakiwa kwa pikipiki.
Fisi alinifukuza mzee, wacha.
Ehe.
Nilijua naweza kuwa mwanariadha wakati huo kaka.
Wasema mguni ponye.
Lakini nashukuru nirudi nyumbani bila ng'ombe bila mbuzi, lakini nikiwa sawa.
Lakini na uhai wako.
Wow, ulimweleza mzazi
Nilimweleza nyanya wakati huo, marehemu nyanya yangu alikuwa mkali sana.
Ehe.
Lakini alinielewa akaniambia tutatafuta mbuzi na ng'ombe asubuhi yake.
au sio?
Lakini siwezi sahau hicho kisa bwana.
Baadaye mbuzi walipatikana?
Ningeliwa na fisi bwana wakati huo.
Walipatikana baadaye lakini.
Walipatikana inshallah, walipatikana.
Wow.
Ah, nice.
Nzuri sana.
Noma sana.
Shukrani sana mheshimiwa kuongea nasi hapa Radio 47 hapa ndipo.
Karibuni sana.
Najua sasa hivi maseneta mna changamoto sana mbele yenu ndugu yangu. We!
Najua hela hamna, mipango pia ni mingi, lakini inshallah Mungu atatoa njia.
Au sio?
Amin, amin. Na tuko pamoja, kazi safi sana unafanya pale Kwale bosi wangu.
Asante bro, asante bro.
Kabla uende mheshimiwa, tuko watatu tu studioni.
Naam.
Mimi, Baruk na producer. Hujawahi tuangusha mheshimiwa. Mwanzo acha tupunguzie.
Nimesikia.
Producer twamkata. Tuko wawili tu mheshimiwa.
Mimi kule kwetu Kwale
Eh.
Ehe.
wananiita ukweli wa mambo.
Ehe.
Ehe.
Na ukweli wa mambo ni kwamba
Naam.
Naam.
nitatengeza nyavu hivi karibu. Sasa hivi.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Shukran bro, mchana mwema.